Mjini Machakos imetoa agizo kuwa mpango wa serikali wa kuongeza ushuru kwa wenyeji wa biashara na makampuni ni kinyume na sheria. Mpango huo unaoitwa minimum tax ulitaka wenyeji hao kulipa kodi ya 1% dhidi ya mauzo yao ya kila mwaka. Katika agizo hilo, Jaji Odunga amesema kuwa mpango huo ungepunguza mtaji wa biashara zinazopata hasara. Calvin Kodaro na
Mpango wa kodi ya chini zaidi inayoweza kutozwa makampuni na biashara nchini ni kinyume na katiba ya Kenya, Jaji George Odunga ameamuru leo. Mpango huo kwa jina Minimum Tax ulitaka biashara hizo kutoa kodi ya 1% ya mauzo yote katika mwaka. Agizo la Jaji Odunga pia limefutilia mbali miongozo yote chini ya mpango huo uliojumuishwa na bunge katika sheria ya mapato nchini mwaka jana, huku Jaji Odunga akisimamisha mipango yote ya KRA ya kutekeleza ushuru huo. Katika agizo lake, Jaji Odunga amesema kuwa ushuru huo ulikuwa na uwezo wa kusababisha ulipaji wa kodi maradufu na pia inawahujumu wafanyabiashara wanaopata hasara.
Has the potential of not only subjecting their capital rather than from their profits. An advantage which is enjoyable but infected the revenue collection system as being the dishonest return of losses by some entities. It was the vaccine that was developed that is inappropriate in dealing with that virus. The solution was not to cast the net wide.
Agizo lake Odunga limesikia kilio cha wafanyabiashara walioleta kesi hiyo kortini mjini Machakos wakisema mpango huo unahujumu makampuni yanayopata hasara kwa uhalisi. Hii ni huku serikali ilikuwa imesitisha malipo ya kodi hiyo kwa baadhi ya makampuni yaliyoathirika zaidi na janga la corona kama vile shirika la ndege la Kenya Airways. Agizo hilo lenye nafuu kwa biashara za kibinafsi zilizoathiriwa na janga la corona ni pigo kwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ambayo ilikadiria kuongeza mapato yake ya ushuru kwa shilingi bilioni 21 kila mwaka kupitia mpango huo wa minimum tax. Hii ni katika juhudi zake kutatua hali ya upungufu wa fedha za matumizi chini ya asilimia 75 ya kiwango cha uchumi ama ukipenda GDP. Mpango huo pia uliletwa kama njia ya kuhakikisha kuwa kampuni zenye mtindo wa kuripoti hasara ili wasilipe kodi pia nazo zimelipa kodi, huku serikali ikijizatiti kuongeza mapato ya ushuru. Serikali inataka kuongeza fedha ya kutekeleza bajeti ya trilioni 3 iliyozinduliwa mwezi wa saba, Rais Uhuru Kenyatta akiwa mbioni kutekeleza malengo yake chini ya ajenda yake ya Big Four. Chama cha wamiliki wa viwanda nchini imesema kuwa agizo hilo la Mahakama Kuu ni la kihistoria, chama hicho kikiashiria kuwa kodi ya minimum tax ingeathiri biashara zinazotegemea mapato madogo madogo, biashara mpya na biashara zinazopata hasara. Chama hicho kimeiomba serikali kuangazia njia nyingine ya kupanua ukusanyaji wa ushuru nchini. Hata hivyo, mamlaka ya ushuru nchini KRA imesema katika ujumbe kuwa haikubaliani na agizo hilo la leo na itakata rufaa katika mahakama ya rufaa. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.